Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 22, kama unaandika kichwa ambacho tutatembea nacho asubuhi ni nguvu ya kuzaa, kitu ambacho Mungu amekikusudia. Nguvu ya kuzaa, nguvu ya kuzaa. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 22, Ayubu sura ya 22 na ule mstari wa 28, anasema, nawe utakusudia neno, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Anasema nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Ili anaposema utakusudia neno, maana yake utaweka mipango, utaweka malengo, utaweka mikakati, utakuwa na maono ya mahali unakotaka kuelekea, ya mahali unakotaka kwenda, ya kitu unachotaka kitokee. Kwa hiyo anasema nawe utakusudia neno, nawe utakusudia neno. Maana yake utakuwa na kitu ambacho unatamani kuona kikitokea. Kwa Biblia inasema nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Kitu kinachokuja kwenye maisha yako ni kitu ambacho wewe ulikuwa na mipango nacho, ni kitu ambacho wewe ulikuwa na maono nacho, ni kitu ambacho wewe ulikuwa unakitamani, ni kitu ambacho kilikuwa ni shabaha yako. Mungu anakuletea kitu ambacho kiliwahi kuwa shauku kwenye moyo wako. Ndio maana anasema nawe utakusudia neno. Maana yake kuna kitu ambacho umekuwa ukikitarajia, kuna kitu ambacho umemwamini Mungu kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika juu ya kitu unachokitarajia. Kile kitu ambacho unakitarajia ni kitu ambacho unakiombea, ni kitu ambacho unatafuta msaada kutoka kwa Bwana, ni kitu ambacho unataka kumwona Mungu akijifunua, ni kitu ambacho unataka kumwona Mungu akijidhihirisha kwenye eneo lolote la maisha yako. Kwa maandiko yanasema nawe utakusudia neno, nawe utakusudia neno, lile utakalolikusudia litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa hiyo mwanga unakuja mahali ambako kuna kusudio, mahali ambako kuna tarajio, mahali ambapo kuna imani, mahali ambapo kuna mtu anamtegemea Bwana kwamba kuna kitu kinatakiwa kutokea, kuna kitu kinatakiwa kudhihirika. Kwa anasema na mwanga utaziangazia njia zako. Mstari wa 29 anasema hapo watakapokuangusha watu wote wenye matarajio, watu wote wenye matarajio ndio watu wanaopigwa vita. Watu wote wanaokusudia kutoka kwa Bwana, wanaotegemea kutoka kwa Bwana ndio watu wenye upinzani. Adui hampigi vita mtu ambaye hana tegemeo kwa Bwana, hana tarajio kwa Bwana, hakuna anachokitafuta kwa Bwana. Ibilisi hahangaiki na huyo mtu. Ibilisi anahangaika na yule anayetafuta kwa Bwana. Kwa maandiko yanasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Utasema kuna kuinuka tena. Anasema naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Atamuokoa na huyo asiye na hatia, naam ataokolewa kwa sababu ya usafi. Utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Nachotaka uone ni anaposema hapo watakapo kuangusha. Kwa hiyo kila mtu ambaye analo tarajio, maanake huyu mtu anayo imani, maanake huyu mtu ana matendo ya imani juu ya anachokitarajia.
Huyu ndiye target ya adui. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi hataki kuona wewe unatarajia kutoka kwa Mungu na kile unachokitarajia kinatokea. Kwa hiyo mashambulizi mengi, mitego mingi inakwenda kwa wale wanaomtarajia Bwana. Na ndio maana unaona maandiko yakisema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, wao hawatatikisika, wanakaa milele. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka wale wanaomtegemea. Sasa nini nataka uone? Anasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Sasa angalia kwa nini amesema hawatatikisika. Kipimo cha kutokutikisika ni kutikiswa. Kila mtu anayemtarajia Bwana, kila mtu anayetegemea kutoka kwa Bwana, huyo mitikisiko huwa inamwendea. Ibilisi hahangaiki na mtu ambaye hajajikomiti kwa Mungu. Ibilisi hahangaiki na mtu ambaye hajajiunganisha na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuhakikisha anamchosha huyu, anamkatisha tamaa huyu, anamuondoa huyu kwenye target. Na ndio maana anaposema wewe utakusudia neno na lile neno litathibitika kwako, maana yake anataka kukusaidia usikate tamaa haraka, usichoke haraka, usivunjike moyo haraka. Lile ulilolikusudia, amini kwamba litathibitika. Lile ulilolitamani, amini kwamba litatokea. Ile shauku yako, amini kwamba kuna siku itakuwa halisi. Hata ikiwa watakuangusha kabla haujashika, hata ikiwa watakurudisha nyuma kabla hakijatokea, amini utainuka tena na kitatokea katika jina la Yesu. Hata kama watakuvunja moyo katikati, wewe kwenye moyo wako ile picha ya kile kitu ambacho Mungu ameiweka ndani yako isiondoke. Maana katikati ya safari, katikati ya kutegemea msaada kutoka kwa Bwana, katikati ya mipango ulio nayo, unakuta kinatokea kitu cha kukurudisha nyuma, unakuta kinatokea kitu cha kukuangusha, unakuta kinatokea kitu cha kukatisha tamaa. Na kazi ya Ibilisi ni moja tu, kukuchosha, kukuvunja moyo, kukukatisha tamaa, kukufanya uone haiwezekani. Kwa hiyo huku kwenye maandiko wakatumia neno hapo watakapokuangusha. Maana yake unapotarajia kutoka kwa Bwana, unapotegemea kutoka kwa Bwana, we unajua pia wapo waliosimama pembeni wanaotafuta kufanya nini? Kukuangusha. Ile kwamba unatarajia kutoka kwa Bwana haina maana tayari vimesha kuwa. Unapotarajia kutoka kwa Bwana ujue kabisa kuna upinzani. Unapotarajia kutoka kwa Bwana ujue kabisa wako watakao kuvunja moyo. Lakini ile mimba Mungu aliyoiachilia ndani yako, hakikisha unaiatamia mpaka inazaa. Kile kitu Mungu alichokiweka ndani yako hakikisha unakishikilia mpaka kinatokea. Ndio maana akasema hapo watakapokuangusha, hapo watakapokuangusha. Maanake hapo watakapokurudisha nyuma, hapo watakapokukatisha tamaa, hapo watakapokuambia haiwezekani, hapo watakapokuambia unapoteza muda, wewe endelea kusonga mbele. Hata kama wamekutengenezea mazingira ya wewe kutokuendelea, uhakikishe unaendelea. Kwa nini? Kwa sababu amesema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka, kuna kuinuka, kuna kuinuka. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwa ajili ya kukuzuia, chochote kinachotokea kwa ajili ya kuzuia hatua zako, kuzuia spidi yako, usikiruhusu kikaua maono yako. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Sasa unaposoma kwenye Isaya 37, Unaposoma kwenye Isaya 37 ule mstari wa 3, Isaya 37 ule mstari wa 3b, tasoma wa 3b, anasema hivi: maana watoto wa tayari kuzaliwa, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Watoto wa tayari kuzaliwa. Shida ni nini? Nguvu ya kufanya nini? Ya kuwazaa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinategemea nguvu ili vitokee. Na ndio maana lazima uwe umekusudia kwenye moyo wako kwamba hiki kitu kinaenda kuthibitika kwenye maisha yangu. Ukikusudia kwenye moyo wako kwamba hiki kitu kinaenda kuthibitika kwenye maisha yangu, ukasimama na Mungu wako bila kujalisha mazingira unayokutana nayo, hata wakijaribu kukuangusha ukaendelea kusonga mbele. Maana yake nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba ile nguvu inayotenda kazi ndani yako haitapungua, itaendelea, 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 itaendelea. Kwa nini? Kwa sababu vitu vinatakiwa kutokea, ila havitokei bila kiwango cha nguvu kinachotakiwa cha kuzaa. Anasema watoto wa tayari kuzaliwa, maono yako tayari kuzaliwa, hiyo huduma iko tayari kuzaliwa, hiyo biashara iko tayari kuzaliwa, hicho kibali kiko tayari kuzaliwa, hiyo connection yako iko tayari kuzaliwa, hao watu muhimu unaotakiwa kukutana nao wako tayari ukutane nao. Kwenye ulimwengu wa roho vitu vinaweza vikawa sawa, lakini kumbuka unaye adui ambaye anapambana mchana na usiku. Kazi yake ni kukupunguzia spidi, kazi yake ni kukupunguzia nguvu, ili ukose nguvu ya kufanya nini? Ya kuzaa. Waefeso 3:20 anasemaje? Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, lakini ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi. Nguvu inayotenda kazi ndio inayoamua kitokee au kisitokee, kizaliwe au kisizaliwe, kifanyike au kisifanyike. Nguvu inayotenda kazi. Sasa angalia, anasema vitu viko tayari kutokea, lakini nguvu ya kuvifanya vifanyeje? Vitokee. Anasema watoto wako tayari, wako tayari, wako tayari kuzaliwa. Ni nini ambacho umekuwa ukikitarajia kutoka kwa Bwana? Ni nini ambacho kimekuwa ni shauku yako kutoka kwa Mungu? Biblia inasema kiko tayari. Unajua kwa nini kiko tayari? Kwa sababu Mungu alikiandaa kwa ajili yako kile ambacho ni maono yako. Hakuna maono yanayoenda ndani ya moyo wa mtu ambayo sio kusudi la Mungu kwa ajili ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maono yanayoenda ndani ya mtu. Hakuna maono yanayoenda ndani ya mtu ambayo Mungu hakuyapeleka. Mungu akishakuwa na kusudi la Mungu, akishakuwa na kusudi lake kwa ajili yako, Mungu akishakuwa na mpango wake kwa ajili yako, nini anachokifanya? Anauletaga huo mpango wake kwenye moyo wako. Akiuleta huo mpango wake kwenye moyo wako, ule mpango wake unakuwa maono. Bwana asifiwe.
Ule mpango wake unakuwa malengo kwako. Ule mpango wake unakuwa ni haja ya moyo wako. Na ndio maana tumeona akisema wewe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Unachokikusudia sio kitu cha kwako, ni Mungu kaleta hilo kusudio ndani yako. Anao mpango wake, anauleta kwenye moyo wako. Akiuleta kwenye moyo wako, anataka wewe uhakikishe unatengeneza nguvu ya kuuzaa mpango wake. Kwa hiyo lazima uanze kupambana kuombea hilo jambo, kuombea hilo jambo, ili hilo jambo lipate nguvu ya kufanya nini? Ya kulizaa. Na ndio maana akasema yeye anaweza kufanya kuliko yoyote tuliyoyawaza, anaweza kufanya kuliko yoyote tuliyoyaomba, lakini inategemea kiwango cha nguvu kinachotenda kazi ndani yako. Yeye mwenyewe ndo alileta huo mpango, yeye mwenyewe ndo alileta hayo maono, alafu yeye anataka nguvu, yeye anataka nguvu ambayo itaachiliwa juu yako, alafu hiyo nguvu izae. Bwana asifiwe. Kazi ya shetani ni nini? Kuhakikisha hiyo nguvu haiachiliwi ndani yako, kuhakikisha hauzai, kuhakikisha hakitokei. Na ndio maana akasema hata watakapokuangusha, hata watakapokuvunja moyo, hata watakapokukatisha tamaa, wewe utasema kuna kuinuka tena. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha nguvu kinachotakiwa kuachiliwa ndani yako lazima kikutane na misukosuko, lazima kikutane na upinzani. Na wewe siku zote uhakikishe hiyo nguvu inaendelea, hiyo nguvu inaendelea, hiyo nguvu inaendelea. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima ujue chochote unachotaka kitokee kitatokea kwa maombi. Kitatokea kwa maombi. Kwa sababu kazi ya maombi ni nini? Kazi ya maombi ni kuachilia kiwango cha nguvu. Unapoomba una pump, unapoomba una pump, unapoomba una pump, unapoomba unatengeneza nguvu, unapoomba unatengeneza nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kuna maono tayari Mungu ameleta ndani yako. Kuna vitu tayari Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Kuna vitu tayari Mungu ameviachilia kwenye maisha yako. Kuna vitu ni makusudio yako. Kuna vitu ni haja ya moyo wako. Kuna vitu ni expectations zako. Unatamani kuona Mungu akifanya. Unatamani kuona Mungu akivifungua kwenye maisha yako. Nini unachokihitaji? Ni kiwango cha nguvu ya kuomba, ambacho hicho kiwango cha nguvu ya kuomba kinaenda kinasukuma hilo jambo, kinalitengeneza hilo jambo, kinalifanya hilo jambo liwe halisi. Na ndio maana unaona Mungu akisema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Alafu akasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Maana yake kuna maono yapo tayari, kuna mipango iko tayari kabisa kutokea, lakini kuna mtu mmoja anatakiwa kumkumbusha nani? Kumkumbusha Mungu. Kuna mtu mmoja anatakiwa kuachilia hiyo nguvu. Kuna mtu mmoja anatakiwa kuendelea kuachilia hiyo nguvu bila kuacha, bila kuchoka. Anasema nyie mnaotakiwa kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya. Maanake endelea kusukuma, endelea kupush hicho kitu, endelea kukipush kwenye maombi. Kwa nini? Kwa sababu vitu viko tayari kutokea. Tatizo ni nini? Ni nguvu ya kuvifanya vitokee. Mungu anataka kuona vinazaliwa. Na kwa nini tunahitaji nguvu? Tunahitaji nguvu kwa sababu ya upinzani uliopo. Wale tunaofuatilia habari za Danieli tunajua kilichotokea. Maandiko yanasemaje? Danieli kwa kuvisoma vitabu alipata ufahamu. Na ufahamu alioupata ni ufahamu upi? Alipata ufahamu juu ya ukiwa wa Yerusalemu, kwamba ni miaka 70, ndivyo maandiko yanavyosema.
Anasema mimi Danieli nikamwelekezea Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi, kwa dua, kwa kufunga. Danieli akaomba. Alipoanza kuomba, akapeleka kiwango cha nguvu kwenye madhabahu ya mbinguni, na lile alilokuwa analiombea tayari lilikuwa limeshaachiliwa. Malaika aliyepewa kuleta majibu anapokuja akakutana na upinzani. Unajua ule upinzani amekutana nao siku hiyo hiyo ya kwanza. Unisikilize, kitu kitakusaidia. Danieli kaomba siku hiyo hiyo ya kwanza, kajibiwa siku hiyo hiyo ya kwanza, malaika akatumwa siku hiyo hiyo ya kwanza. Malaika akiwa anakuja akakutana na kiwango cha nguvu kinachomzuia. Hakikuwa kiwango chepesi, ilikuwa ni nguvu kubwa. Nguvu ya kina nani? Nguvu ya wakuu wa Uajemi. Tafsiri nyepesi, wakuu wa giza, falme na mamlaka za kuzimu zimezuia malaika asipeleke majibu kwa nani? Kwa Daniel. Msaada wa Mungu umeshaachiliwa, majibu yameshaachiliwa, lakini kuna nguvu imetanda kuzuia. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima uelewe, unahitaji kiwango cha nguvu ya kutosha ili vitu viweze kufanya nini? Kutokea. Danieli akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, na kwa sababu yeye hajapata majibu, unajua alijibiwa siku ya kwanza, na kwa sababu hajapata majibu akaendelea kuomba siku ya pili. Kwa sababu hajapata majibu akaendelea kuomba siku ya tatu. Kwa sababu hajapata majibu akaendelea kuomba siku ya nne. Kwa sababu hajapata majibu akaendelea kuomba siku ya tano. Lakini alishafanya nini? Alishajibiwa. Kwa sababu hajaona udhihirisho akaendelea siku ya saba, akaendelea siku ya 11, akaendelea siku ya 20, siku ya 21. Mbinguni kule wanasema mbona Danieli anaendelea kuomba wakati tayari tulishafanya nini? Tulishamjibu. Wanapofuatilia wanagundua pia waliyemtuma kupeleka majibu naye hajafanya nini? Hajarudi. Wakasema lazima kuna tatizo. Ikabidi mbinguni wapeleke nguvu kubwa kuliko. Wakamtuma malaika anaitwa Mikaeli apeleke nguvu kubwa. Mikaeli alipofika aliachilia nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu Danieli alikuwa anakiomba kikazaliwa, kikatokea. Ndipo yule malaika akapata upenyo, akafika kwa Daniel, akamwambiaje Daniel? Kuanzia siku ya kwanza ulipotia moyo wako kuomba, siku ya kwanza ulipopata ufahamu, siku ya kwanza ulipoanza kuzisemesha mbingu, maombi yako yalijibiwa. Lakini kuna mkuu wa giza, kuna mkuu wa Uajemi amenizuia kwa siku 21. Maana yake kulikuwa kunahitajika kiwango kikubwa cha nguvu cha kusababisha mimi nipenye nije huku. Mbinguni walipojua nimezuiwa, wakatuma nguvu kubwa. Yule malaika wa mbele akaja, ndiye aliyesababisha nimeweza kufika kwako. Hata sasa nimemwacha hapo juu na hao wakuu wa giza. Kwa hiyo nimekuja ili nikupe ufahamu. Mimi kitu gani nilichokuwa nakusemesha? Kuna vitu Mungu ameviweka kwenye maono yako. Kuna vitu Mungu ameviweka kwenye mawazo yako. Kuna vitu Mungu ameviweka kwenye mipango yako. Hivyo vitu viko tayari kutokea, lakini inategemea kiwango cha nguvu unachofanya nini, unachokiachilia.
Maanake kama kitu unachotakiwa kukizaa kinahitaji nguvu kilo 20, wewe ukiachilia nguvu kilo 7 hakizaliwi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu afungue milango yako ya kiuchumi, unataka Mungu aachilie afya, Mungu akuondolee hilo jaribu, Mungu akuondolee hilo tatizo. Kuna kitu unataka kuona kinazaliwa, kuna kitu unataka kuona kinatokea. Unataka Mungu akuinue kwenye hilo eneo, unataka Mungu akupe hizo hatua, unataka Mungu akusimamishe mahali unapotaka akusimamishe. Kafuatilie kiwango cha nguvu kinachotakiwa kutenda kazi. Watu wengi sana wamechelewa kuona matokeo, sio kwa sababu Mungu hayupo na wala sio kwa sababu Mungu hafanyi, isipokuwa kiwango cha nguvu kinachotenda kazi hakiruhusu nini? Matokeo. Hakiruhusu matokeo. Na ndio maana akasema watoto wa tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu. Hakuna nguvu. Unachokitaka kiko tayari kutokea, na in fact kilishakuwepo, kwa sababu Mungu haweki kitu kwenye moyo wako ambacho hakipo. Mungu akikuwekea kitu kwenye moyo wako, maana yake kipo. Mungu akikuwekea picha kwenye moyo wako, maana yake ipo. Mungu akikuwekea maono ndani yako, maana yake hicho kitu kipo. Unachohitaji wewe ni kitu gani? Unachohitaji wewe ni nguvu ya Mungu itakayosababisha hicho kitu kizaliwe. Na ndio maana akasema anaweza kufanya kuliko yote uyaombayo, anaweza kufanya kuliko yote uyawazayo, lakini kiwango cha nguvu kinachotenda kazi ndicho kinachoamua. Na mimi nakuombea hiyo nguvu ya kuomba mpaka hicho kitu kitokee katika jina la Yesu. Chochote kilichoko ndani yako ambacho ni shauku yako 2025, chochote kilichoko ndani yako ambacho ni shauku yako, unatamani kuona kinazaliwa, unatamani kuona kinatokea, Bwana akaachilie nguvu ndani yako ya kukizaa katika jina la Yesu. Akaachilie nguvu ya kukifanya kitokee katika jina la Yesu. Akaachilie nguvu ya kukifanya kiwe halisi katika jina la Yesu. Hata watakapokuangusha ukiwa katika hayo mapambano, bado useme kuna kuinuka tena, na uendelee na safari, uendelee na maombi, uendelee na kumtazama Bwana mpaka uone hicho kitu kimekuwa halisi. Jina la Yesu libarikiwe.